Lakini mtu anajikuta ameokoka bado anatamka giza. Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Na kama utajiumbia roho ya giza, utaendelea kuwa na giza, na wokovu hutaufaidi, na maisha hautafaidi, lolote hautafaidi, maana unajitamkia giza. Haleluya. Yesu atusaidie sana. Bwana akanitazamisha akaniambia, waambie wabadilishe lugha yao. Sisi sio wa lugha ya shetani. Shetani ni wa kushindwa kila maeneo. Shetani hajawahi kutamka nuru na ikawa. Lakini Yesu, Mungu wetu anatamka nuru, akaiona nuru. Sio, unanielewa? Na walio wake wakitamka ushindi, wakaone ushindi. Haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu? Nataka sijaelewa kama utanielewa. Yaani usiponielewa katika oda hii ya kikao cha leo, hutanielewa hakika, na hutaelewa na utakaa bila kuelewa. Na kuomba uelewe ili upate faida. Badilisha lugha yako. Amen. Badilisha lugha yako. Haijalishi unapitia nini, haijalishi unapita kwenye wakati gani, badilisha tu lugha yako ya kwamba mimi ni hivi, mimi ni hivi, ila napita kwa wakati, wakati wangu upo. Akili yako inaanza kukuaminisha kwamba baraka zangu zipo, mafanikio yangu yapo, neema yangu ipo, ushindi wangu upo. Unakazana kwenye lile jambo. Haleluya. Sijui unanielewa mtu wa Mungu?